Karibu sana. Leo ni siku ya kimataifa ya kuwakumbuka wahanga wa ugaidi wa kimataifa ambayo ni siku iliyotengwa hasa na Umoja wa Mataifa. Lengo ni kukumbuka watu mbalimbali duniani ambao wameathirika na ugaidi na kuonyesha pia uungwaji mkono wa watu walioathiriwa na kunusurika kwenye matukio mbalimbali na kuhimiza kuwalinda watu hao ili waweze kupata haki na kuishi bila tabu. Mwaka huu ubalozi wa Marekani hapa Tanzania ulifanya kumbukumbu ya miaka 25 tangu balozi zake kushambuliwa katika miji ya Dar es Salaam pamoja na kule nchini Kenya, Nairobi, na kusababisha vifo na majeruhi mbalimbali. Kwa hivyo ni miongoni mwa vitu ambavyo tutakumbukia na kukueleza zaidi kuhusiana na kile ambacho kilijiri. Lakini kwa hapa studio tunaye Thabit Mlangi ambaye ni mchambuzi wa masuala ya ulinzi na masuala ya kimkakati. Karibu sana Thabit.
Nashukuru sana.
Tumekuwa tukisikia tafsiri za ugaidi duniani zikitolewa hasa na nchi za magharibi. Lakini kwa kwetu kama Afrika ama bara la Afrika tunatafsiri vipi ugaidi?
Nashukuru, swali gumu. Ukweli ni kwamba ugaidi umekuwa unatafsiriwa na nchi za magharibi kwa sababu mara nyingi wao ndio wamekuwa waathirika wa matendo ya kigaidi, kwa sababu kwao ugaidi ni ile hali ya matumizi haramu ya nguvu au matumizi haramu ya silaha ili uweze kutengeneza hofu ufikie yale malengo yako ya kisiasa au kiitikadi. Kwa hiyo sasa ukiangalia nchi za kimagharibi mara nyingi kwa miaka mingi zimeonekana kama zinakalia mataifa mengine kiitikadi. Kwa mfano kama kuna taifa linaamini katika ubepari na lina nguvu, linataka kulikalia taifa jingine ambalo halina ile misingi ya kibepari, ili angalau kulibadilisha, kuweka mifumo ya kidemokrasia na mifumo mingine. Kwa hiyo wale katika namna ya kukataa kushinikizwa kule hutumia matumizi hayo haramu ya nguvu au silaha ili kutisha raia wa zile nchi kubwa washinikize nchi zao kuachana nazo. Kwa hiyo kama lile shinikizo litapatikana, maana yake ni kwamba dhamira ya ugaidi sasa inafikiwa, kwamba sisi hatuna uwezo wa kupigana na majeshi yenu, lakini tutawaua watu wenu. Tukiua watu wenu katika hybrid warfare, tunasema tayari tumeshatengeneza maoni ya umma, public opinion. Kama hawa watu wanatuua kwa sababu hawakubaliani na itikadi mnazowapelekea, acheni. Na nyinyi kama nchi mkiacha, tayari lile lengo la kuwaua limetengeneza hofu na kufikia malengo ya kisiasa au kiitikadi. Kwa hiyo hiyo ndio tafsiri inayotolewa. Sisi Afrika bado hatujakuwa na tafsiri rasmi ya ugaidi, lakini pamoja na hiyo pia ukweli ni ule ule, pale ambapo kunakuwa kuna matumizi yoyote ambayo sio halali, kwa sababu sio matumizi yote ya nguvu ni haramu. Kuna matumizi ya nguvu na kuna matumizi ya kijeshi ambayo ni halali kabisa, lakini pale ambapo panakuwa pana matumizi haramu ya nguvu, vurugu au silaha, lengo likiwa ni kutengeneza hofu ili ufikie malengo ya kisiasa, hiyo sisi tunaita pia ni ugaidi. Kwa hiyo pia katika nchi za Afrika yapo maeneo ambayo pia tumeshuhudia kwamba kuna vyama katika nchi moja vinakuwa na mirengo miwili inayotofautiana. Kwa hiyo kile chama kimoja ambacho kinataka kushinikiza mrengo wake uwe na hatamu hutumia matumizi hayo haramu ili kushawishi kufikia yale malengo yake. Tumeona nchi za kwa mfano wa Afrika wa Kaskazini wamekuwa ndani mwao kuna matendo mengi ya kigaidi. Tumeshuhudia mara kadhaa nchi kama Misri, kipindi kile cha siasa za mivutano kutokana na kutengana kwa itikadi. Kuna zile itikadi wanasema kwa asili yetu sisi tunaamini hivi, na kuna nyingine wanasema tunaamini hivi. Wale ambao wapo madarakani wanaona hatuwezi kufikia hivyo, wale ambao wanataka itikadi zao zipite wanatenda matendo ya kigaidi. Lakini pia tumeona hata kusini mwa jangwa la Sahara zipo baadhi ya nchi pia kumekuwa kuna matukio ya kutishana. Na kiukweli kwetu sisi Afrika ugaidi ambao tunaweza tukaujustify, yani tunaweza tukasema huu ni ugaidi, mara nyingi umekuwa umesababishwa na vita vya wenyewe kwa wenyewe pia. Kwa mfano tumeona nchi kama Angola kwa miaka mingi iligubikwa na vita vya wenyewe kwa wenyewe, civil war, lakini ukiangalia kwa nini vilikuwepo, lengo lilikuwa ni moja tu, kutumia jeshi ambalo ni haramu ili uweze kufikia malengo ya kisiasa kwa kutengeneza hofu na vitu kama hivyo.
Naam.
Kwa hiyo kwetu sisi Afrika tafsiri yetu ya ugaidi sio rasmi, lakini tumekuwa tuna matendo ambayo unaweza ukayatafsiri kama ugaidi.
Naam. Na moja kati ya tafsiri hiyo ni kile ambacho kilitokea mwaka 98.
Ndio.
Niligusia hapa kuhusiana na shambulizi ambalo lilifanyika, na katika makumbusho ya taifa pale Posta utapata masalia ya kile ambacho kilitokea, ambapo mwenzetu Jafari Mponda yuko hapo kutueleza pia kwa kina kuhusiana na hilo. Habari za hapo Jafari Mponda, kama unanipata habari? Naam, naona bado mtandao hauko vizuri, lakini tutaungana naye pale ambapo mambo yatakuwa sawa kwa upande wa mawasiliano. Na uligusia hapa kuhusiana na mengi ambayo yanafanyika na namna pia ambavyo Afrika tunakuwa tunatafsiri hivyo.
Ndio.
Ni namna gani bora ya kukabiliana na masuala haya hasa katika bara la Afrika?
Namna bora katika bara la Afrika, kwanza kabisa ni kuhakikisha kila nchi inafahamu msingi wa kuwepo kwake. Unajua taifa linapokea akili kutoka katika jengo refu kuliko yote katika nchi. Kwa mfano, taifa likipokea akili jengo refu likiwa msikiti kama Saudi Arabia, tunasema hii ni nchi ya Kiislamu. Jengo refu likiwa kanisa kama Uingereza, Anglikana, tunasema hii ni nchi ya Kikristo. Lakini nchi za Kiafrika nyingi jengo refu limekuwa ni vyama. Kwa hiyo chama ambavyo vilishika hatamu kipindi cha kugombania uhuru ndivyo vinavyotoa akili za kuongoza nchi, na mara nyingi akili ikitoka kwenye chama inakuwa ni itikadi. Sasa hili kudumu na hiyo amani na kuepusha vitendo vya kigaidi ni kufahamu kwanza hili ni taifa la namna gani. Kama ni taifa la kiitikadi, basi njia bora ni kudumu katika itikadi. Kama itikadi zenu zilikuwa kuwapatia watu haki, haki idumu. Kama itikadi zenu zilikuwa ni kutokuwabagua watu, kuondoa ubaguzi lazima kuhakikishwe ndio kipaumbele. Vile vitu vyote ambavyo mnavisimamia vikisimama vizuri, hakutokuwa na kundi la watu watakaoathirika kisaikolojia na kijamii kutaka kufikia mahitaji ya kundi lao kwa kutumia njia haramu za nguvu ili kutengeneza hofu. Kwa sababu siku zote kundi linapoona kwamba tunapaswa kutendewa hivi, ni maslahi yetu sisi ya kijamii au maslahi yetu ya kisiasa, ni lazima tutendewe hivi, lakini serikali iliyopo haitutendei na hatuna uwezo, hatuna jeshi ya kukabiliana nalo ili tutendee. Ili tufikie malengo yetu ni lazima tutumie njia za kigaidi ili kutengeneza hofu tuyafikie. Kwa hiyo njia pekee ya kuwa salama katika namna hiyo ni kuhakikisha kwamba ile misingi inayolifanya taifa lisimame inaendelea kuheshimiwa na kuzingatiwa. Na ndio maana unaweza ukaona hata nchi za magharibi zinaingia kwenye matendo mengi ya kigaidi baada ya wale watu wanaojilipua kwa kujitoa mwanga, wanaotega mabomu barabarani kwenye magari na vituo vya basi, wakiamini kwamba njia pekee ambayo wanaweza wakazirudisha haki zao zinazopokwa ni kujenga hofu ya kuwafanya wale waache kushinikiza. Kwa hiyo na sisi nchi za Afrika ni hivyo hivyo, kwamba ni lazima tujue misingi ya mataifa ambayo tupo ili tuweze kudumisha zile tunu zinazotufanya tuendelee kuishi kwa amani. Vinginevyo ugaidi ni tukio ambalo huwa lipo. Nakumbuka, kama unakumbuka vizuri, miaka fulani hapa nyuma kwenye mikutano ya kisiasa tulishuhudia Arusha milipuko milipuko na vitu kama hivyo. Sasa yale matendo ya kufikia malengo ya kisiasa kwa kutengeneza hofu ndio hayo yanayoitwa ugaidi. Na kuna matendo mengine unataka kufikia malengo yako ya kijamii kwa kutengeneza hofu ili uachiwe, nayo pia ni matendo ya kigaidi. Kwa hiyo msingi tu ili kuepuka hayo ni kusimamia misingi, kufahamu kwamba jengo refu katika taifa husika ni lipi. Ukishalijua tu jengo refu hautakuwa na sababu ya kushinikiza vitu ambavyo haviwezekani.
Ndio. Katika mazingira ambayo tumeyashuhudia kipindi kilichopita, Kushambuliwa kwa ubalozi wa Marekani hapa nchini na Kenya kwa wakati mmoja.
Ndio.
Tumeshuhudia pia matukio mengine katika ukanda huu wa Afrika Mashariki, mauaji yaliyofanyika kule Garissa. Hivi karibuni pia tumeshuhudia vijana wetu wa Kitanzania ambao wamekamatwa wakiwa katika michakato ya kujiunga na makundi ya kigaidi Al-Shabaab.
Ni kweli, na makundi ya kigaidi. Ndio, ndio,
Na wengine pia taarifa zikisema wengine tukisikia wamekufa huko katika mashambulio mbalimbali tukiambiwa kwamba ni Watanzania.
ndio, ndio.
Katika mazingira kama hayo, unadhani kuna kitu ambacho tusipokiangalia kwa makini kinaweza kikafanya vijana wetu wakashawishika kujiunga na mazingira ya namna hiyo?
Ni kweli, uko sahihi kabisa. Unajua ugaidi unaanziwa pale ambapo mtu anaanza kutengenezwa kuwa muhafidhina, na uwafidhina upo wa namna nne. Mtu anaweza akawa ni muhafidhina wa kikanda tu, kwamba mimi kwa kabila langu huwa mwanamke haongei, ule ni uwafidhina tayari.
Ndio.
Lakini kuna uwafidhina wa kisiasa tu, kwamba mimi sielewi, sisi bwana ni mbele kwa mbele, ni uwafidhina. Lakini kuna uwafidhina wa kijinsia tu, mimi sisi mwanamke hapa anaongea nini, nao pia ni uwafidhina. Lakini kuna uwafidhina pia wa kidini. Sasa uwafidhina wa kidini unakuwa ni mkali zaidi kwa sababu ya tafsiri ya kimkakati ya mistari iliyopo katika vitabu vya dini. Sasa ile tafsiri ya kimkakati inamfanya mtu awe muhafidhina, kwamba tunafahamu vitabu vyote vya dini vina pande mbili, vina sehemu nzuri na sehemu mbaya. Sasa unapotaka kufikia lengo fulani la kumshika mtu kisaikolojia na kisosiolojia, utatafuta zile aina ya mistari ambayo inaweza ikambadilisha yule mtu. Anavyoanza kupewa mistari ile ambayo sasa inatafsiriwa kimkakati, ndipo pale huyu mtu anapofikia katika namna ambayo matendo yake akiwa na wenzake wa kawaida yanakuwa ni makali, na ni lazima na ni rahisi pia kumjua. Yaani unaweza tu ukakaa mnakaa na mtu mnazungumzia swala la kawaida katika mazingira ya kawaida, lakini yeye jinsi anavyolizungumzia anakuwa na msimamo mkali kuliko nyie, mnajua anakuwa extreme.
Anakuwa extremist.
Sasa na ndio huo uwafidhina wenyewe, yaani ile intrinsic kuelekea mambo yote ya kisiasa na kisosiolojia kwake anakuwa makali zaidi. Unajua huyu mtu ameshapewa tafsiri za kimkakati, aidha za kisiasa, za kikabila au za kidini. Sasa mtu wa namna ile ni rahisi sana kupelekwa katika eneo jingine la kutenda vurugu.
Na hao watu thabiti tunao kwenye jamii tunayoishi.
Tunao.
Tunawezaje kutengeneza mazingira ambayo hatutengenezi watu ambao wanakuwa na itikadi za namna hiyo?
Njia nzuri ni kuhakikisha sasa, hili ni swala la statecraft. Yani ni swala la mamlaka za nchi na nyenzo zake za mamlaka kuhakikisha kwamba zinajua mambo mengi yanayofanyika kwa raia wake. Kama tunazungumzia watoto unawapeleka shule, wanapewa mafunzo katika namna gani kuhusiana na jinsia, kuhusiana na dini, kuhusiana na siasa. Hawa watu ambao tunawaona pamoja wakiwa wanajumuika kama waumini, mistari wanayosomewa ikoje? Ikiendelea kuachwa kusomwa hivyo, ile kwa sababu inatolewa kimkakati, athari yake ni nini? Taifa ambalo huwa linafuatiliwa vizuri na mamlaka za nchi ni rahisi sana kurekebishika, lakini ukiliacha liende, wenyewe mnajifanya kama haya hayatuhusu, haya ni ya kwao, ndio pale sasa mnakuta watu ni rahisi kuvaa mabomu, au ni rahisi mtu anasema mimi kumbe aliambiwa ili uende peponi lazima ufe, hata mimi atavaa.
Sisi tumetengeneza mazingira ambayo ni nchi ambayo hatujali kuhusu dini ya mtu, na ni misingi ambayo Mwalimu alitutengenezea miaka mingi iliyopita.
Ndio, ni kweli.
Mimi kwa mfano nimekaa kwenye familia ambayo tuna dini mchanganyiko. Mimi na dini yangu na ndugu yangu kwenye familia moja naye ana dini yake nyingine, na kila mmoja muda wake wa ibada ukifika na kwenda kufanya ibada.
Ndio,
Lakini licha ya kutengeneza mazingira kama haya, kwa nini tumeshuhudia kuna vijana wengine wanakuwa wanaingia katika mazingira kama hayo ya hicho ulichokisema ya itikadi kali, na wengine wanajiunga na vikundi ambavyo havitakiwi?
ndio sababu ni ile ile. Unajua sisi wa Afrika, kwanza nikwambie ukweli, tuna bahati moja kubwa sana tofauti na wenzetu. Unaweza ukamkuta mtu pengine ni Muislamu kama mimi, lakini kwenye ngoma nikaenda, yaani ule Uislamu wangu unakuwa neutralized na utamaduni wangu.
Ndio, ndio.
Kunipata mimi nikiwa muhafidhina wa dini Ni ngumu kwa sababu nina Uislamu, lakini Uislamu sio njia yangu ya maisha. Nina njia zangu nyingine za maisha. Tofauti na yule mtu ambaye ni Muislamu, lakini pia Uislamu kwake ni kama capitalism, socialism, yani ni dini, yani ni njia ya kuishi. Kwa hiyo sisi wa Afrika hata kwa wazungu tunaonekana sio waafidhina sana kuwa magaidi wa kujitoa mwanga. Hiyo ndo sababu, na bahati nzuri nilifanya utafiti katika ile eneo. Kwa hiyo sisi tuna hiyo bahati kwamba pamoja na kwamba tuna dini zetu, huyu ni Mkristo, huyu ni Muislamu, kupata ile imani kali kama ambayo utaipata kwa mataifa mengine sio rahisi, kwa sababu tuna tamaduni zinazoathiri sana dini zetu. Kwa hiyo haya yanayotokea ni bahati mbaya tu kwamba sasa katika uchache wake unakuta kuna watu kwa namna moja au nyingine walifika sehemu wakapewa tafsiri za kimkakati za mistari ya vitabu vya dini, wakabadilishwa kisaikolojia, wakaaminishwa tofauti, lakini hauwezi ukaipata ile magnitude kama ambayo ungeenda kuipata katika taifa jingine ambalo dini ni dini, lakini pia ni mtindo wa maisha. Kwa hiyo sisi bado nikijibu swali lako, njia nzuri tu ni mamlaka hizi za nchi kuhakikisha kwamba kuna ufuatiliaji pale ambapo mistari ya imani inasomwa kimkakati, ambapo inaweza ikaenda kuharibu ile resilience ya watu.
Ndio.
Basi ni haraka maonyo yatolewe.
Leo ikiwa ni siku muhimu ya kukumbuka wahanga wa matukio ya ugaidi, na kwa hapa Tanzania wapo ambao walikuwepo wakati ubalozi wa Marekani nchini Tanzania unashambuliwa pamoja na ubalozi wa Kenya na ubalozi wa Tanzania na wa Kenya ukishambuliwa kwa wakati mmoja. Lakini pia kwa matukio mengine ya kigaidi ambayo yamewahi kuukumba pia ukanda huu wa Afrika Mashariki. Na tulikuwa tunazungumza hapo namna gani sasa ya kuendelea kuzuia na hasa kwa sisi hatujawa na matukio hayo mengi, lakini tumekuwa na vijana wetu ambao wanakwenda kujiunga na makundi ya namna hii, na tulizungumza namna ya kuzuia kuhusu jambo hilo. Lakini Hilda, pia tulikuwa tunajaribu kuungana na Jafari Mponda tupeleke katika moja ya sehemu ambazo tutaweza kupata simulizi kuhusiana na hilo.
Mponda Jafari.
Lakini kabla ya pengine kumpata Jafar, katika mazingira kama haya, katika mazingira ambayo tuko katika ukanda ambao kuna tishio pia la vikundi vya kigaidi Al-Shabaab wapo katika ukanda huu wa Afrika Mashariki, Somalia zaidi.
Ndio.
Lakini pia viko vikundi vingine ambavyo vimekuwa vikiibuka kusini mwa Tanzania, karibu na kusini mwa Tanzania kwa maana ya kule Mozambique.
Ndio.
Katika mazingira kama hayo, unadhani kuna haja ya kuweka mikakati ya makusudi ya nchi kujilinda, lakini pia kutengeneza mazingira pia ya kuendelea kulinda raia wake dhidi ya mazingira kama hayo?
Yeah, haja ipo na kimsingi ugaidi ni kitu ambacho kwa namna yoyote inabidi kidhibitiwe kwa hali na mali, kwa sababu kinasababisha upotevu wa maisha, uharibifu wa mali, lakini pia kuondoa amani na uzalishaji. Tunazo historia hata hapa kwetu pia kulikuwa kuna vitendo vya namna hiyo vilitokea kule kusini. Kwa hiyo kuna kila sababu, lakini pia lazima ifahamike ugaidi hauwezi ukadhibitiwa na nchi moja, kwa sababu wenyewe jinsi unavyopangwa unapangwa kitaalamu sana, na hata utekelezaji wake ni ule utekelezaji ambao ni mgumu, kwa sababu kile kitu ambacho kingepelekea huyu mtu aogope kutenda tendo la ugaidi ndicho kinachotumiwa na magaidi katika utekelezaji wao. Yaani kwa mfano, ungeweza ukamwambia mtu ukijaribu kuwa gaidi nitakuua. Katika hali ya kawaida unategemea statement kama hiyo itamtisha. Lakini sasa gaidi ni mtu ambaye yeye mwenyewe anakuwa tayari ameshachagua kufa ili atekeleze tendo la kigaidi. Kwa hiyo sasa katika hali ya kawaida ukiondoa ukitizama vizuri namna ya kukabiliana na vitendo kama hivyo vinahitaji ushirikiano, sio swala la nchi moja. Tumeona taifa kubwa kama Marekani linashirikiana na mataifa yote ya Ulaya na baadhi ya mataifa ya Mashariki ya Kati ili mradi tu kufikia lengo la kudhibiti ugaidi. Kwa hiyo na hata nchi za Afrika, iwe Tanzania na nchi nyingine, ni lazima liwe swala ambalo kimsingi lazima liwe ni la ushirikiano. Yaani peke yako sio rahisi kuzuia, kwa sababu unaweza kukuta ugaidi unapangwa Sudan, lakini unapangwa Sudan kunaenda labda kuratibiwa Kenya, alafu utekelezaji wake unafanyika Uganda. Kwa hiyo unaweza ukaona ni Ni matendo ambayo ni ya kimataifa, lakini udhibiti wake ni mgumu kama nilivyosema, kwa sababu mtu ambaye anatekeleza hilo tendo yeye tayari anakuwa ni sehemu ya kufa. Kwa hiyo hamna namna ambayo unaweza ukamfanya aache kwa sababu atakufa. Ili lifanikiwe ni lazima na yeye mwenyewe afe. Kwa hiyo vitu vya namna hiyo, kusema ukweli, kupambana navyo kunahitaji umakini, kunahitaji nguvu, lakini ushirikiano wa hali ya juu.
Asante sana Thabit kwa haya, tunakushukuru.
Ndio.
Na pale ambapo mambo yatakaa sawa, basi tutaweza kuungana na mwenzetu Jafari Mponda, ila kwa sasa tunahitimisha hivi, tutarejea kuendelea.